Mimi leo nataka niseme hivi, kama Gachagua anaenda nyumbani, tunataka hata Ruto pia yeye aende nyumbani, maana waliingia wote wawili, waliingia wote wawili. Mimi niliona Wetangula ambaye yeye ndo Speaker of National Assembly anasema ati mwenye atajaribu kuleta chaos wakati impeachment ya motion ya impeachment ya Gachagua italetwa, ati ata face the law. Mi wacha nikuambie Wetangula, hata wewe uko kwa hii same same hii serikali, pia wewe uko unaenda. Hii ni ile kitu tunasema Gachagua akienda, tunataka hii serikali yote kutoka kwa kichwa hadi kwa vidole iondolewe yote, maana hawa watu wote si watu wazuri. Ukiangalia mtu kama Ruto aliingia hapa mahali, aliingia kuwa rais wa hii nchi kupitia sympathy, alitafuta kuhurumiwa na Wakenya, akatumia mbinu nyingi sana. Wakenya kwa sababu wamejaa huruma, hawakujua hapo mbele wanaenda kukua mateka na kupigwa vita. Saa hii sasa Ruto ameanza tena Gachagua. Gachagua tena tunakuona ndio wewe unatafuta tena sympathy kwa Wakenya, unataka sympathy. Tumesema saa hii no sympathy. Saa hii tumesema no sympathy, maana hii sympathy ndio imefanya tumeingia kwa serikali ya kubomoa manyumba, serikali ya kuuza airport, serikali ya kusema nitapanga nitapangua. Hiyo sympathy imefanya saa hii Wakenya wako wanapitia machungu. Wakenya ni walalahoi, Wakenya wanakosa vyakula, wanakosa vya kukunywa, Wakenya wanafanywa kama watumwa katika taifa lao kwa sababu ya sympathy. Ninasema hivi, mambo na sympathy wa Kenya tuseme ni mwisho, hatutakubali. Maana hii barabara ya Ruto ndio ilituingiza kwa hii mashida. Tena Gachagua ndio huyu anakuja na hiyo sympathy tena tuingie kwa hiyo barabara. Tunasema no, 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 no. Gachagua, beba mzigo wako, sisi mambo na sympathy hatutaki. Mara unasema umetolewa kwa WhatsApp group, unatafuta sympathy. Wacha nikukumbushe Gachagua, na mimi siogopi kusema hii. Mapito ya Uhuru Kenyatta, wakati Uhuru Kenyatta amekuwa akipigwa na tear gas, ambaye ni former president of the nation of Kenya, ilikuwa ilitokana na kina Gachagua. Wakati UD, nini UD, Jubilee wakati wanaiba wabunge, magavana, maseneta na mawomen rep, hii yote ni deal ya kina Gachagua.
Ka lwete ema luoko malich
Nyinyi ndio mmehusika kwa mateso ya Uhuru. Saa hii sasa mnaanza kuja kusema nini? Mimi nasema mambo na sympathy. Hii Kenya tukifuata barabara ya sympathy, my dear Kenyans, tunaenda kuisha na tutaisha. Maana utakuwa unaona tu ati kiongozi amepata tu shida kidogo, anakuja anasema, sinaona unanionea, sinaona wanasema hii, mnasema huu ni mtu wetu. Hii njia inaitwa mtu wetu.
Chukua uji una alafu unalala, asubuhi unapata imeshakatika.
Hii ndio imefanya Kenya inaporwa, Kenya inapitia mapito. Hii kitu tumekataa, tumekataa. Gachagua na kuuliza, wakati wa Kikuyu wamebomolewa manyumba, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Mbona hukuenda mbele zao? Mbona saa hii sasa ndo unaona mapito na shida, unaanza kuleta sympathy? Mimi nasema hivi, mimi nakuambia Eugene Wamalwa, wewe ndo umesimama wewe ndo ulisema ati ukiona kichwa cha mwenzako kinanyolewa chako tia maji. Kwa hivyo mimi nakuambia Eugene Wamalwa, wewe ndo mmoja bado ndo unasema utasaidia Gachagua. Na kuuliza Eugene Wamalwa, uko na wabunge wangapi wenye utaweza kusaidia nao Gachagua? Mimi nasema hivi, hii serikali imekuwa serikali ingine ya utapeli, imekuwa serikali ya kuumiza Mkenya, imekuwa serikali ya ukiangalia hapa Kware, ndugu zetu na dada zetu walipatikana kwa magunia, serikali ilinyamaza. Ukiangalia watoto wadogo hapa hapa hapa, watoto wamekufa, wamezikwa, serikali iongei.
Unakakunywa
Ukiangalia wengine wanapatikana Uganda, mnakuja kuniambia nini? Mimi nasema hivi, Wakenya, kama mtafunguka macho wakati huu, na kuambia mnaenda kuzama kama feri, mnaenda kulia, mnaenda kusema I wish I knew. Maana hii ni mchezo, ni.